Ule mwazonga gehe. Mmemwona mkuu wetu wa mkoa? Na kwa nini amekuja hapa? Ameletwa na simu zenu mlizo mkoa mkinipigia mimi mkilalamika kuhusu ununuzi wa pamba. Mnasema kwamba tuna kampuni moja ambacho linaonekana haliwatendei haki. Vile vile kumekuwa na zoezi la kucheleweshwa kwa kupandisha bei. Bei inapanda lakini inachelewa kupanda hapa kwa sababu kuna mnunuzi mmoja, sio hivyo? Kwa hiyo muwe huru kabisa. Simu zenu ndo zimesababisha nilalamike. Leo mkuu wa mkoa yupo hapa, wanunuzi wa pamba wapo hapa, bodi ya pamba wapo hapa. Kelele ni nyingi ninazozipata mimi kutoka kwenu kwa sababu mnalalamika. Na leo muwe huru kabisa, hakuna cha kuogopa, semeni ukweli.
Kwa jina naitwa Hamisi Buhimila, ni mkulima katika kijiji cha Mwabakima. Kero inayotuingia sisi wakulima na ambao tunaumia toka kwenye ugawaji wa dawa. Dawa zimetufikia kwa muda ambao umeenda mpaka tumeingia kwa makampuni ambayo ni wauzaji binafsi wa pembejeo kwa sana sana. Na kero iliyoko katika society yetu hii hapa ni katibu manager ana kiburi. Ijumaa bei imepandishwa kutoka 1320 ikaja 3400, akatugomea kutulipa hiyo 80 80 iliyoongezwa. Maana yake ni nini? Wamewahi kumwambia wajumbe wenzie kwa hivi bei imepandishwa, message zimetumwa. Anadai mpaka aje abadilishe operation manager bei. Akija saa 8 huku pamba ipo na ameinunua hiyo pamba aliyoinunua, akaanza kulipa bei ya shilingi 1320 ambayo tumesikia ni shilingi 1400. Kwa mimi mwenyewe chonde chonde, msema kweli mpenzi wa Mungu, imefikia mpaka hatua ya kufokana naye huyu katibu manager. Nikamuuliza hivi, kwa nini unataka kutukandamiza namna hiyo wakati bei imetangazwa na wajumbe wenzio wanasema bei ndio imetangazwa? Amegomea. Nikasema usiandike mimi list yangu. Hiyo Jumamosi juzi imefika hiyo Jumamosi nikakuta watu wanafanya nini? Anawalipa hiyo hela 1320. Nikamuuliza haujabadilisha? Anasema bwana, wewe kama umegoma basi. Nikasema ngoja nichukue ushahidi kwa kuwa wewe unakandamiza wakulima, akiwa na mwenyekiti wake. Nikaingia mkataba, nikachukua risiti, nikachukua nani? Nikachukua risiti, akanipa hiyo 1320 kama ushahidi wakati tumemlalamikia na risiti hii hapa. Mheshimiwa diwani amezipata hizi message kutoka kwetu tunaoumia. Tumeota sugu na kubeba soro za pompo. Leo tunakuja kukandamizwa na mtu. Bei ilitoka mapema hapa, ikitoka mapema hapa mpaka wale sijui mpaka siku tatu mpaka siku ngapi ndio waje wapandishe. Sijui wanaubia na operation manager wa society hii, hatuwezi tukaelewa. Lakini hilo ndo tunalolipigia kelele na tunashukuru kuja kutusaidia. Na cha kushangaa tena wanakuja wanasema hivi wamekaa sijui wanunuzi wameshusha bei, washushe bei, sisi pamba tunaweza tukaamua kuchoma. Tuchome pamba, wakulima tuchome pamba. Sababu kwa manyanyaso tunayopata, bora tuchome pamba kuliko kunyanyaswa namna hii. Sababu ukianzia kulima, kupalilia, hii kuja kunani mpaka kupiga dawa ni shida kubwa. Leo mtu anakuambia hivi, ndo nimerudi reverse. Rudi reverse, sisi tunaenda kwa sehemu nyingine. Mtu atakaye kubali kupandisha bei tunaenda naye. Na huyu wa madiaba naye sema ameleta madiaba, sijui na pompu za matairi. Hakuna kitu kilicholetwa.
Kwa jina naitwa Jimali Malale kutoka kijiji cha Ibuta Misuzi. Ila ukisikia kwa wataalamu wetu kwamba amewekeza kwa pale kijijini kwetu, Nilichoona kwamba uwekezaji umeletwa, tuliona madiaba. Sasa nikamuuliza meneja wetu kwamba uwekezaji tuliowekewa mpaka tuletewe mnunuzi mmoja ni upi? Hivi vifaa anachonionyesha ni madiaba, yapo mpaka sasa hivi ofisini. Madiwani tunawaomba mshirikiane nao wauangalie uwekezaji, alichowekeza ni nini? Ni madiaba. Haki ya Mungu simuonei, simjui wala Gaki, sijui nani, simjui. Ila sasa kilichowekezwa ni madiaba. Kampuni tunalolijua ambalo limehangaika na tumehangaika nalo miaka miwili mitatu iliyopita ni kampuni la Singida. Waga linaleta pampu, inafikia mpaka na dawa. Ila ananunua mpaka kabisa mvua itakaribia kunyesha, ananunua tu. Sasa hawa wanunuzi wa kukata, yeye akifikisha tu kilo zake kwamba hapa lengo langu limetimia, anakata, anatuacha tunahangaika. Alafu ndugu zangu wakulima, tusichague kampuni kwamba sijui makampuni mawili, yaje yote. Ombi letu yaje yote. Ikiwezekana wewe ni mwakilishi wa rais na tunakuona wewe kama ni rais wetu, tuongezeni makampuni, hawa ni wachache, wanaendelea kutupunja. Halafu kikao walichofanya cha kwamba wachague mwekezaji, hawajashirikisha mkulima hata mmoja. Wamechaguana wao tu kwamba wewe nunua sehemu fulani. Tumekuwa shamba la bibi sasa kata yetu ya Mbutu, wanatugawana. Ombi langu ni hilo, mkuu wa mkoa, hawa jamaa wasitugawane, wanunue tu, kama wapo 10 waje tu hapo, kila mtu na bei yake. Ni hilo tu, mkuu wa mkoa.
Kwa majina anaitwa Joyce Betweli Msengi. Kwanza nashukuru kijiji chetu huwa kina ushirikiano mzuri na kusikilizana. Ingalau shetani huwa anaingilia kuvuruga watu, huwa hapendi watu wazuri. Sisi hapa kweli wanavyoongea wenzangu ni ukweli, hatutendewi haki. Mwenyekiti na meneja wabaya wa wabaya, sio wazuri, hawajui wananchi. Mwenyekiti sio mara ya kwanza useme ameanza mwaka huu, tuna mwaka jana ametusumbua sana. Anajiamulia mamlaka tofauti na wananchi wanavyotaka. Anatuendesha kama familia yake. Kwa kweli lazima tuumie. Tumeumia sana. Kwanza tumeshangaa tunaandikiwa risiti halina tarehe. Alafu watu bei imepanda, wanafokewa, wanaambiwa usituingilie kwenye kazi kama nani we, yeye kama nani. Na ukiangalia wote wamepata kula kutoka kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Doi Kuyela Jilala. Niliuza pamba tarehe 22. Nikapewa lisiti lilikuwa na kilo 165. Nilipopewa kilo ikaja 50 tu. Nilituma vijana, lakini nilipofuatilia leo hii nikaandikiwa listi ambao linasema tarehe 18 mwezi wa 6. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 6 ambapo bei haikuwa haijapanda. Hela niliyoipata hapa ni 1300 nikapewa hiyo, ambapo niliuza siku moja tarehe 22. Sasa jamani, hapo sijui kinamna gani, malisi yangu ndiyo haya hapa.
Dawa hizi haletewi katibu meneja wala haletewi mwenyekiti wa AMCOS yenu, mnaletewa nyinyi. Tunaelewana ndugu zangu? Nyinyi ndio mnaoletewa. Nani wewe bwana Gaki, wewe simama hapo. Simama pale. Wewe ndio nani? Umesikia wananchi wanachokisema? Umekielewa? Kwa mimi naheshimu mawazo ya wataalamu wetu. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba ndiye mtaalamu wetu kwa upande huo, na yaheshimu sana mawazo yake. Lakini hili ambalo wananchi wamelalamikia hapa Tunapotoka hapa liwe mwisho. Yule mzee mwenye risiti kwa hizo risiti umezitambua? Aliyekukatia risiti hizo ni nani? Katibu manager yuko wapi?
Angalia anavyofurahi. Alivyotaja katibu wanafurahi.
Unazitambua hizo risiti? Zikoje? Zipo sawa? Ehe, hebu toa maelezo nini kilitokea.
Kwa hiyo hapa
Mama hapo hapo.
Kwa jina naitwa Mashaka Ndege, ni katibu manager chama cha msingi wa Mwabakima Mkosi. Kwa huyu mzee alileta kilo 165. Siku moja alikuja ana shida, akaniambia, katibu manager, naomba uniazime 150,000, nina shida. Nikamwambiaje, sasa hivi bei zinabadilika kila mara kwa mara. Kwa hiyo 150,000 alichukua kwa bei 1150. Siku ameleta pamba, nikakata kilo zangu za thamani ya shilingi 150,000, alichukua kwa bei ya 1300. Unaona? Kwenye hii 100,000 hii 150,000 nilichukua 150,000 kawanya kwa kilo moja 1300. Nikapata kilo 116. Maana yake nikatoa kwenye kilo zake 165, nikatoa na hii hapa deni ambayo ilikuwa kilo 116. Zikabaki kilo 50. Zile kilo 50 za kwake nikazipeleka kwenye bei elekezi ya 1400. Nikamlipa huyu mzee 70,000. Sasa tatizo mimi liko wapi? Na alikuja ana shida kabisa. Akaniomba nihurumie, nina shida. Jamani, basi.
Mnajua jamani, kila mmoja apate haki yake. Huyu kijana mimi nilikuwa nataka nimfukuze. Lakini hebu angalia anaonewa kijana wa watu. Kwa hiyo haonewi. Tutaleta katibu manager mwingine hapa kuondoa manunguniko ya dawa, kuondoa manunguniko yote kwamba risiti feki, risiti zimefojiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Ulete mtu ambaye anayeheshimu watu, mwenye nidhamu ya kutumikia watu. Jamani, si ni sawa? Hatujamuonea mtu. Huwa nakwepa sana kumuonea mtu na sipendi sana mtu aonewe, lakini kwa sababu nilichokiona hapa inawezekana. Hapo ndio nimewatendea haki. Basi nawashukuruni sana, lakini nimemwambia Gaki, simama tena hapo Gaki. Nimesema mambo mawili. Moja, naheshimu wataalamu. Mtaalamu wetu mkubwa katika sekta ya pamba ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba. Ametueleza mambo hapa kadhaa. Lakini pili, Gaki, umesikia wanachosema wananchi hapa. Mimi nitamwacha mkurugenzi hapa na mkuu wa wilaya. Ndani ya wiki hii, kama mwenendo huo utaendelea uliokuwepo hapa, bei hazibadiliki kwa wakati, nyinyi makampuni mpo hapa, nitakuwa nimewaruhusu muendelee kununua pamba hapa. Tunaelewana bwana? Kwa kuwa punctual, hatutaki kukuonea. Fanya kazi yako vizuri, lipa watu vizuri, bei ikibadilika siku hiyo hiyo. Wamesema unaletaga mabango saa 10 wakati ununuzi umefanyika asubuhi. Hiyo habari tusisikie tena. Sawa sawa.
Mimi nilikuwa sefu kabisa na salama kwa kununua pamba katika kata hii kwa bei ambayo nimeelekezwa kwamba lazima niende na bei kwa wakati, isipokuwa tatizo kubwa, mhasibu ambaye ndio alikuwa wa hapa wa chama cha msingi ambaye leo hii amefukuzwa kazi na mkuu wa mkoa wa Tabora, ndio alikuwa kikwazo, alikuwa hatoi bei kwa wakati, lazima alalamikiwe na wananchi. Asante.